Kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Marekani mwishoni mwa mwaka jana, utakumbuka Rapper Kanye West alikuwa miongoni mwa wagombea wa kiti cha urais na alikuwa akipambana na Donald Trump aliyetolewa madarakani na Joe Biden ambaye ndio rais wa nchini Marekani kwa sasa. People's Magazine wameripoti kuwa kwenye uchaguzi huo Rapper Kanye West uliweza kumgharimu dola za Kimarekani milioni 13.2 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 28. Katika kiasi hicho dola milioni 12.5 zilitoka mfukoni mwake, huku kiasi kingine cha dola milioni 2 alipata kwenye michango ya watu mbalimbali, ambapo alifikisha jumla ya dola milioni 14.5, kiasi cha pesa ambacho alikiweka kwenye campaign. Julai 4 mwaka 2020 alipotangaza kuanza kampeni, alitumia dola za Kimarekani milioni 7 kwenye mchakato wa mwanzo, kisha akatumia dola 200,000 kutokea kwenye jarida la The New York Times na kisha akatumia dola 900,000 upande wa mavazi ya matangazo yake. Alitumia dola milioni 1.2 ambazo zilienda kwenye matangazo ya video ya mtandao, kwa kiasi kingine cha fedha kikienda kwenye matumizi mengine. Taarifa hii imeweza kutolewa na FEC, yani the Federal Election Commission, ambao husimamia na kutoa takwimu za makusanyo na matumizi ya fedha kwenye uchaguzi mkuu wa urais nchini Marekani. Ukumbuke kwenye uchaguzi huo Rapper Kanye West aliambulia jumla ya kura 66,000 pekee, na baada ya uchaguzi alitweet kuwa atagombea tena kiti cha urais mwaka 2024. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.